Tumesikia kwamba mafunzo haya lengo lake ni kuongeza uwezo wa AMCOS zetu. Ombi langu, program hizi za mafunzo tuende sasa tukaziratibu kikanda zaidi ili tuweze kufikia vyama vingi zaidi au wajumbe wengi zaidi kwa wakati mmoja. Huu uwe mwanzo na muendelezo wa kazi nzuri ambayo tutaendelea kuifanya. Naomba tuzingatie uandaaji wa kumbukumbu sahihi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaepuka hati chafu, na ipo kwenye mojawapo ya kauli mbiu zetu. Kwa hivyo watendaji wetu, tuna imani kupitia mafunzo haya tunaweza kwenda kujijengea uwezo wa kuwa na hati safi na uendeshaji mzuri wa vyama vyetu. Naomba sana tuzingatie program zote ambazo zitatolewa, tuulize maswali, tujibidiishe katika kusikiliza, kwani sisi ndo tutakuwa sasa kwenda kuwa wakufunzi kwa wanachama wetu.
Yamezinduliwa mafunzo rasmi ya makatibu wa vyama vya msingi AMCOS ambayo yatafanyika kwa muda wa siku 14, na mafunzo haya yanafanyika ili kuweza kuwajengea uwezo watendaji hawa namna ya ufungaji wa hesabu katika vyama vyao. Hii itasaidia pia kuondokana na zile hati ambazo haziridhishi. Muda mrefu walikuwa wakifanya kazi katika mazingira ambayo vitu vingi hawavifahamu, lakini mafunzo haya yatawasaidia kuongezea uwezo na hatimaye wataweza kufanya kazi zao kwa tija zaidi. Hati ambazo haziridhishi ambazo zinapatikana kwenye hivi vyama vya msingi sio mzuri sana, zinaondoa taswira ya utendaji kazi wa hivi vyama na tafsiri ambayo inapatikana inakuwa sio mzuri, inaathiri ushirika kwa ujumla. Lakini nafikiri baada ya mafunzo haya watafanya vizuri na kila mmoja atakuwa na imani na ushirika.
Kumekuwa na changamoto, baadhi ya wajumbe wa bodi wanaoingia madarakani wakiingia pale wanasema watendaji hawa waondolewe. Sasa kwa vigezo hivi tunavyotengeneza, kutakuwa na uendelevu katika usimamizi wa vyama hivi vya ushirika. Kwa hiyo anayekuja anasema muondoe, si tunasema kama chama tulimgharamia, tumempa mafunzo, kwa hiyo anatakiwa aendelee kufanya kazi katika chama chetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndio ilikuwa dhamira yetu ya dhati. Lakini vile vile wajumbe wa bodi wakipata mafunzo itawasaidia pia hata katika maisha yao mengine. Tunafahamu wapo wajumbe wengi wakimaliza hapa wanakwenda nafasi za juu katika uongozi wa kuongoza wananchi. Kwa hiyo tunaamini akiwa na kile cheti kinamuongezea thamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumesema tufanye hivyo, na tunaamini baada ya mwaka mmoja mtaona matokeo makubwa sana kutokana na mafunzo haya, kwa sababu mafunzo haya yatakuwa ni mwarobaini wa juhudi ambazo zimekuwa zikifanywa kuhakikisha kwamba wakulima wanapokuwa wanauza mazao yao au wanapewa pembejeo na serikali kunakuwa hakuna changamoto.